Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Jai Tour. Jai Tour tunatembea katika maeneo tofauti na lengo ni kuweza kufahamu vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana Zanzibar lakini pia Tanzania kwa ujumla. Jai Tour leo ipo katika kijiji cha Muungoni. Lengo hasa ni kuweza kufahamu mti wa ubani. Hivi unafahamu kwamba ubani ambao unatumika katika dua tofauti, ubani ambao unatumika katika sherehe tofauti, kuna mti ambao mahsusi unapandwa na kuweza kumegwa baadaye kuweza kuchakatwa na kupata ubani ambao ni mweupe na mingine ni rangi tofauti pia. Sasa leo tutakwenda kufahamu huu mti wa ubani, asili yake na vitu vingi ambavyo pia tutavifahamu juu ya mti huu wa ubani. Mimi ni Khatib na nyuki hapa, hatari.
Mti wa ubani uliokuwepo mbele yetu hapa ni mti ambapo upo miaka mingi iliyopita, na mti huu ni mbegu. Mti wake huu ulitoka Jamhuri ya Watu wa India, uliletwa hapa katika mwishoni mwa miaka 60, kunako 67 68 ndio ulifika hapa na ukaweza kupandwa hapa. Mletaji alikuwa ni kaka yetu balozi mstaafu, na vile vile alikuwa huyu ni meya wa mji wa Zanzibar, alikuwa anaitwa kaka Mohamed Said, ambapo Mohamed Said naona watu wengi wataweza kumjua kutokana na mwanawe Simai Mohamed Said alikuwa ndo waziri wa utalii ambayo alijiuzulu hivi karibuni tu katika mwaka mmoja uliopita hivi. Sasa Mohamed Said alipokuwa India alikuwa ni balozi kule. Baada ya kufika kule kwenda huku na huku, akabahatika kupata mti huu na kuuleta hapa nyumbani. Hapa ndo pao kabisa, na baba yake hapa ndo baba yetu alikuwepo anakaa hapa hapa nyumbani hapa pembezoni tu ubani huu ndo ilipokuwepo nyumba ya kwao. Kutokana na hali akaamua kupanda mti huu. Mti wa ubani kwa kweli una miujiza yake, miujiza ambayo inashangaza kwamba hauna mche kusema kweli. Toka siku hizo mpaka leo haujapatikana mche wake hapa. Na kinachofanyika, unatoa ubani kama kawaida, na ubani unakuwa ni ubani hasa ni halisi kabisa kuliko hata ule unaotengenezwa kwa kutoa madini fulani. Huu unakuwa uko origin, na kwa kweli kama utauchoma unaleta harufu zote za ubani wa kawaida, na unatumika katika kutatua matatizo mengi sana, haswa yanaoambatana na madudu mabaya ya kishetani, mabilisi. Kwa hivyo unatumika huu, na vile vile unatumika kwa kuombea dua, na vile vile unatumika vile vile kwa kufanya nyungu. Nyungu kama watoto wana homa au hata watu wakubwa pamoja na mafua, basi unatumika ubani. Na unatumika ubani huu pamoja na ile majani yake. Majani yake yanatumika vile vile unapochoma unatatua matatizo hayo. Na isitoshe ubani wenyewe unatumika vile vile kwa kutibu matatizo mengi ya kifua, ikiwemo pumu, mafua, kifua cha ukoho mkali na kifua kile tunacho tukasema kile whooping cough, yani kifaduro. Pia unautumia ubani huu. Unaporoweka huu unatumia, basi matatizo hayo yanaondoka. Na vile vile ndio unatusaidia katika kusoma madua mengi tunapotengeneza kama maulidi, kutia fataha, hitima hizi. Kwa hivyo humo ndo matumizi ya ubani. Kwa kweli ni mti ambao kwa kweli inafaa kwa kila mtu aje auone, na atapouona ndipo atapoweza kuthibitisha haya ninosema, kwa sababu anaweza akauchukua, ndo kama unavyoonekana hapa, unavuja tu, huu ndo ubani halisi hasa unaotoka humo. Kwa hivyo ukaja ukachukua ukachoma, ladha zake utazipata na harufu yake inatokeza bila shaka yote. Kwa hivyo huu ndo mti wa ubani ambapo upo hapa petu, wanaita Muungoni Kigotama.
Wito wangu kwa kila atakayevutiwa na kutaka kujua kuona ni kufika tu. Ukishafika pale basi tutampa, hata mtu atachukua ule atakwenda fanya hayo tulokumwelekeza, na imani yetu ni kwamba atajua kwamba kweli unafaa katika matumizi ya ubani. Kwa hivyo hayo ukweli, anapofika hapa sisi tunakuwa hatuna pingamizi na ubani. Anapokuja tu pale kama anataka, mara nyingi tunajua wanaokuja wengi ni wateja ambapo kidogo wametatizika katika matatizo yao, labda kimarazi au wanataka wenyewe wakafanyie dawa. Kwa hivyo sisi tunawajalia kama ni sadaka tu hii, hauna tabu, hauna kwamba lazima uje ununue hapa. Kubwa ni kufika pale, unatuomba tu, tukishatuomba basi sisi tunakuridhia tu kukupa. Hakuna labda kama kizuizi kwamba ndo tutakuzuia kwamba tusikupe, hata ili bado halijaweza kutokezea. Katika utalii tunaweza tukautumia ubani kama ni attractive, yani ni kivuto fulani hiki, kwa sababu mti wake kidogo hata kama utatizama una majani kidogo yani yopendeza kidogo, imekaa kama labda dhahabu dhahabu, kama fedha fedha hivi, ni majani kidogo ya ajabu, sio majani ya kikawaida. Kwa hivyo kwa yoyote yule atakayeuona lazima atavutika na mti ulivyo, na haswa akapata hiyo productive yake, yani ule ubani wenyewe atapoutumia vile vile na akaona ulivyo, basi unamfanya mtu yoyote pale apate mvuto fulani. Na watalii kusema kweli wanakuja wanautembelea mti huu na wanashauona sana, wanakuja na wanauona na kwa kweli wanapiga mapicha. Kwa hivyo ina maana mvuto wake mkubwa na kutokana ile kuona na kuweza kujiridhisha ndani ya roho. Utaratibu mkubwa tuliouweka kwamba unapokuja hapa tunakuelekeza saa kwamba ukienda pale hautakiwi ufanye fujo ya kukata sana magome. Utapokata sana magome ukafanya fujo, ina maana pale ndo unaua. Kwa hivyo ukate kiasi tu, na mara nyingi unapokuja inakuwa tayari ubani ushakuwemo kwa matumizi tu ya ubani kama tu unavyoonekana hapa sasa hivi umo umo, kama mtu anautaka anaupata tu. Kwa hivyo tena wewe huna haja ya kukata. Kwa hivyo kutokana na hali kama hiyo, na hapa sisi tunahifadhi na kuingia kwa moto, hata tunapochoma, tunapolima hapa huu tunaukinga usiingie moto kusema kweli. Kutokana na hali hii ndio maana ukawa umefika leo umedumu huu, na ndo kama nilivyokuambieni uko katika miaka ya 60, toka miaka 60 alipokuwa kaka balozi kule ndo aliupata akauleta mti huu, na ndo tunautumia hadi hii leo kusema kweli, na ukauona uko kabisa una strong tu kutokana na hali hiyo. Na jukumu la kulinda kubwa limetulinamia sisi tu hapa watu wa nyumbani. Kama hata sipo mimi ndo inabidi familia yangu ipo, kwa hivyo inaushughulikia kuulinda, sio kama mji mzima unashughulikia sisi, kwa sababu sisi ndo tupo hapa hapa, mji unakuwa uko mbali kidogo nao huu mti. Kwa hivyo sisi tulikuwepo karibu hapa ndo tunaulinda, na watu wote wakaja ndo wanapitia kwetu nyumbani. Tangazo lipo na lishaenea sana, kwa sababu hapa kamati mbalimbali za kiutalii zimefika hapa na kuona na kupa ile maelezo. Kwa hivyo ina maana matangazo naona kama yapo na mapicha naona kama ushauchukua chukua sana hapa. Kwa hivyo tunaamini kwamba zile zishapeperushwa. Hilo swala naona kama lipo, kwa sababu sio anza leo, una miaka mingi unakuja ukakaguliwa hapa na kamati mbalimbali za kiutalii. Kwa hivyo ina maana hili swala lipo kitaifa. Naona kidogo hilo swala limekuwa kubwa. Watapokuja wenzetu wa kamati tukakaa pamoja, labda hilo tunaweza tukadiskasi na tukafikia hatua ya kwamba labda ya kuotesha zaidi, kwa sababu kama tulivyosema miche yake imekuwa ni migumu sana kupatikana. Yeye ni kaka alipata kama zawadi tu alipokuwa balozi kule, ndo akauleta ndo akaweza kuupanda. Kwa hivyo haujatoa mbegu kusema kweli. Kwa hivyo hilo ni swala la wenzetu watapokuja. Sehemu kama karibu nne nazijua kwamba unapatikana. Kwanza Jozani pia upo pale, Jozani upo, na kisha huku Kumungoni Bamwezi pia nao upo. Ukisha sehemu nyingine nazojua kwamba Kizimbani nakumbuka kama napo upo. Kwa hivyo hizo sehemu nne ndo nazojua mti hii ndo ipo. Kizimbani, Jozani pamoja na Mungoni Bamwezi. Ni miti adimu kwa sababu haina miche, naona ndo tatizo lake. Kule kwenzetu nafikiri wenzetu wa India wale wamepiga hatua sana katika masuala ya budding, ya processes za budding. Kwa hivyo inaona Hili ndio lilofikisha kwamba wao wanaweza wakaitoa hii miti. Njia walizokuwa wanatumia zaidi tutakuwa hatuna utaalamu nazo, lakini naona hili ndio linawafikisha wao kuweza kuiotesha hii.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.